Okay, so baada ya kuwa umesha install CTC Analytics, sasa tunafanya installation ya CTC2 Database. Ukiwa umesha download ili file ambayo link nilituma kwenye group, sawa. Okay, unachofanya hakikisha CTC2 Database umeiclose na hakikisha ume backup data. Nafikiri kila mtu anajua namna ya kufanya backup, sawa. Baada ya hapo uta right click ili file ambayo umelidownload, utasema run as administrator. Okay, itakuuliza kama uko na uhakika unataka kuiruhusu hii application kufanya changes kwenye kompyuta yako, utasema yes, and then the window inafunguka kama ambavyo unaiona. Just a moment. Okay, so itafika kwenye hii window hapa. Unachofanya, the password ni SITSI kwa herufi ndogo. Labda kwa wale ambao wanaweza wakawa hawanielewi na usema SIT SIT, nikuandikie hapa tena, niongeze na size ya text, herufi ndogo SITSI hivyo CTC. Hii ndio password ya kuandika hapo, sawa. Ukiandika utabonyeza next, and then ukifika hapa utachagua hii drop down hapa, and then utaweka custom. This is very important, yani ni sehemu muhimu sana. Ukiharibu hapo unaweza ukafuta data, utaingiza data wewe za tangu huduma imeanza kutolewa. So utaweka custom and then utahakikisha hapa umetoa tiki kwenye SQL Server database. Hii tiki utaitoa and then hizi zingine zote utaziacha kama zilivyo. Then baada ya hapo utabonyeza next and then hapa pia utabonyeza next, then hapa pia utabonyeza install, na hapo CTC2 database itaanza kufanya installation. Now nitapause hapa kupunguza urefu wa video and then utapata hii window hapa ina pop, hii inakuwa juu hapa kushoto. Hapa utaandika username iliyopo kwenye hiyo kompyuta. Ukiwasha kompyuta yako kuna username inatokea pale na password ndio unatakiwa kuingiza hapa. Kama hujui username ni kitu gani ya hiyo kompyuta unayotumia, utaenda kwenye this PC, sawa, kwenye Windows Drive C. Ukifungua hapa ndani kuna folder hili limeandikwa users, sawa. Utalifungua hili users, hapa ndani utaona kompyuta yako inatumia user gani. Kwa mfano kama ya kwangu ni Chavala JR, this is the username. Hapo utaona kuna public MDH na nini. Wewe kwenye kompyuta yako kunaweza kukawa na folders tofauti, lakini utaangalia ile ambayo ndo unaiona kompyuta yako ikiwaka ni ipi, hiyo ndo username. Kwa hiyo kwenye kompyuta yangu mimi ni Chavala JR, kwa hiyo hicho ndo nitakachokiandika hapa kwenye username, andika Chavala JR like so, and then hapa utaingiza password ambayo huwa unaingiza ukiwasha kompyuta yako. Mind you, hii sio password ya CTC2 database, hapana. Hii ni password ya kompyuta yako unapoiwasha, password ya administrator, ambapo pia mimi nitaingiza ya kompyuta yangu. Kila mtu kompyuta yake inaweza ikawa na password tofauti. Kuna wengine password zao ni data, kuna wengine password zao ni 1 2 3. Kwa hiyo utaangalia wewe ukiwasha kompyuta unaweka password gani hapo. Kama hamna password basi utaacha blank, lakini si vyema kompyuta ikae bila password. Utahakikisha umeweka password kwenye kompyuta yako baada ya kumaliza installation. Lakini kwa sasa kama hamna utaacha blank, kama ipo utaiweka hiyo password na utairudia tena hapa and then utabonyeza okay. Hiyo installation itaendelea, itakwambia hapa press any key to continue. Mimi nitabonyeza space and then itakuwa imemaliza. Baada ya hapo itaniuliza hapa, nitasema finish. Ah, nitakuonyesha na message zangu tena. And then tunaisubiri sasa database ifunguke baada ya kumaliza installation. Nitarudi tena ikishafunguka. Hapa ni utaisubiri itamaliza kuprocess mpaka mwisho and then tuendelee na configuration zingine.
ambazo ziko very simple. Okay, baada ya kumaliza installation na CTC2 database kufunguka, itakuja hii window, uta login kama kawaida. Mimi nitaingiza hapa my password and username, nita login. Sasa vitu vya kuzingatia baada ya installation ili usihangaike kwenye biometric registration, utafanya yafuatayo ambayo naamini wengi wenu mnayajua. Kwa ambao hawajui basi ndo wanajua leo. Utakuja hapa kwenye biometric module, utafungua hapa, utakuja hapa kwenye biometric registration setup, assistant setup, hii option ya chini kabisa utafungua hapa, and then utakuja kwenye initialize BRA configuration, sawa. Utakutana na hii domain name, utaiondoa, utaweka IP address ambayo ni 41 inakuja ni 200 na ngapi? So utaweka IP address hapa ambayo ni 41.59.227.68. Hapa utahakikisha kuna 80 na hapa juu utahakikisha kuna 80 80 kama unavyoona kwenye screen hapa. Hapa utahakikisha kuna jina la hiyo kompyuta hili hapa, ambalo most likely utakuta limeshajiweka tayari, kwa hiyo hutakuwa na haja ya kuedit. Lakini in case kama kitakuwa ni kitu tofauti, badilisha, weka computer name. Kama huijui computer name, namna ya kuangalia computer name, utakuja kwenye this PC, kwa mfano kama mimi hapa na right click this PC, nasema properties, sawa. Kwenye Windows 11 na Windows 10 kote procedures zinafanana. Then utaangalia hii imeandikwa device name, hii ndio computer name yako, hii hapa, utaicopy hiyo and then utakuja kuipaste hapa kama hivyo. Then baada ya hivyo utasema apply biometric configuration. Kwa kufanya hivi utaona successfully initialized. Kwa kufanya hivi utakuwa umeepuka matatizo kibao ambayo yanaweza yakajitokeza kwenye kufanya fingerprint registration. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio installation ya version mpya ya database ambayo kwenye hii version kuna features utaona zimeongezeka. Mojawapo ni hii hapa ya export for analysis, ambapo hapa unaweza uka export patient level data za fingerprint. Kwa mfano kama unavyoona, sema okay, ina calculate, itaniuliza hapa jina la file nataka liwe nini, nachagua location downloads kwa mfano, nitasema biometric IDs. Nikisema save, napata hilo file, nikilifungua utaona inafungua moja kwa moja kwenye Excel, ambapo huku utapata IDs na status zao kwenye fingerprint. Kama hapa nikifilter hapa naweza nikapata wateja ambao hawajawa scanned kwa fingerprint kama unavyoona. Hizi ndio ID za wateja, hizi ndio status zao za nini, za fingerprint. Asante and kwaherini.